Kia ananiambiaje nilale aangalie ni kama nimetoka kudozi na mtu. Sa wewe kama sitakufa ni wewe, mimi ndo ndakuua. Kama yeye atakufa wa kwanza, yani atakufa mbele yangu, mimi ndo ndakufa mbele yake. Kuwa napigwa tetanus nikuwa na mimba hadi mvua inanyesha narushwa hadi nje kwa mtaro. Majirani wananiokota wananiambia, kuja ulale huku kesho asubuhi utaenda. Massage lazima ufanyie massage. Sasa kaa tumbo imeangalia chini. Unamkalia kwa kiuno. Unaanza kummassage mabega hivyo kuteremka. Hivyo hivyo mpaka miguu, vidole, kila mahali, alafu unamwambia ageuke. Mbele pia unamdu.
Mambo ni aje?
Poa kabisa.
Uko freshi? Karibu sana ndani ya Tales by Titus.
Asante.
Hapa ni nyumbani kwa Amazing Stories. Ushaisikia Tales by Titus?
Yes.
254?
Yeah.
Yeah, ni home ambapo tuna share stories zetu, maisha ambayo tumepitia ndani. Kitu ya kwanza naona uko happy. Why are you happy? Mbona uko happy hivi?
Niko tu na furaha sijui mbona. Lakini niko tu happy.
Unasikia tu uko na kafuraha, si ndio?
Na furaha tu fulani.
Kitu ya kwanza jua kwamba unakaa fiti.
Asante.
You are naturally beautiful. Mbona makeup hakuna? Mbona hakuna vipuli nini nini? Ulikuwa ukivaa ukaacha? Why?
Sijaipendelea kuvaa hizo vitu. Napenda nikikaa natural. Yeah.
Aha, okay. And I like the way you are. Jua kwamba on Tales by Titus tunapenda all, kila mtu ako na urembo wake, okay? And for now, today is your day. You look beautiful, okay?
Asante.
Karibu sana. So, kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa leo hii kabla tuanze sana, ni nini ambayo umetuandalia?
Nimeandalia leo niko hapa kuongelea maisha yangu nikiwa brothel na bado nikiwa out of brothel.
Okay.
Nikiwa kama nikudua maclient wangu kama threesome, both boys and girls.
Hello.
Yeah.
Hey. Okay. So karibu sana on our seat. Maybe kwa mtu ambaye anakutazama leo hii, nataka uweze kutueleza majina, jina lako kamili, mahali umezaliwa na ukalelewa na life ilikuja kuturn wapi. Kitu ya kwanza kabla tuanze, are you a mother
Yes.
of how many?
One boy, 14 years.
14 years. Kwani how old are you?
Usijali. Nakaa niko na miaka ngapi ukiniangalia vizuri?
We, okay. Anyway, eleza mtazamaji mahali umezaliwa, ukalelewa, majina kamili na life ilikuja kuturn wapi mama. Karibu.
Nimezaliwa mtaa wa Ngomongo. Unajua Ngomongo? Coach Ngomongo.
Ngomongo. Oh, yeah.
Nimelelewa Ngomongo. Oh, first jina naitwa Maryann.
Maryann who?
Maryann Awino.
Okay.
Yeah, nimelelewa Ngomongo, mtaa wa Ngomongo. Na nimelelewa na single dad.
Life ya Ngomongo ukiwa mles ilikuwaje? Alafu shule and then ulikuja kumesia wapi?
Life ya Ngomongo nikiwa na babangu haikuwa mbaya hivyo sana. Hata nikiwa shule haikuwa mbaya hivyo. Lakini tu the moment tu babangu alikufa, life ili change. Hivyo ndio life ilianza kuwa ngumu kwangu, kakuwa ngumu. Nikapatana na mjamaa, ikabidi tu nioleke nikiwa mdogo juu sina mahali pa kuishi, nashinda nikizurura.
What of school? Wakati dada alikuwa shule ilikuwaje?
Ilikuwa tu poa. Nilikuwa nasoma shule nyingine iko hapo tu Ngomongo inaitwa Upper Coach, Ngunyumu Primary. Nimesomea hapo. Life ilikuwa fiti by the way, babangu akiwa. Tulikuwa naishi tu poa.
Okay. So unasema ulikuja ukapatana na jamaa at what age yenye wewe ulikuja kujijua kwamba unaweza taka kudate na maybe nini ilikupush sana uweze kutafuta mjamaa?
Hata siwezi sema hapo ni ati nilikuwa nasema ningetaka kudate. Ushaitaka tu kutaka tu mahali pa kuhostiwa, pa kuishi tu juu sasa shida imekuzidi, unazurura sana.
Aha.
Ushaizurura mpaka ukafika mwisho. Yaani wewe unaona tu nikipata tu place tu mimi naweza ishi, naweza settle tu. Nikapata tu na msee na nilikuwa na bibi.
Nilikuwa mdogo bado, nikaamua tu kukaa na huyu mjamaa, lakini huyu mjamaa pia kwa ndoa bado vita.
Uliingia kwa ndoa ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa mdogo.
Eh?
Nilikuwa tu mdogo.
Na jamaa alikuwa na wife?
Na watoi watatu.
Wewe hukuona hiyo?
Sikuona hiyo, niko desperate. Natafuta mahali tu naweza kaa. Sikuona hiyo. Huyu jamaa alikuwaga mse tu vita. Akilewa kidogo ni mimi. Mimi nilikuwa nashuku hadi hivi, nishukue braids. Unaweza kuja kwangu uzipate hivi kwa gate. Jana nimepigwa nikang'olewa hizo nywele zote.
Eh?
Mimi niko na alama ya kisu hapo kwa mgongo. Ashanidunga hadi kisu.
Mnaulizana nini hiyo time amekuja?
Alikuwa tu mse vita. Shona wale majamaa akilewa yeye inamuonesha tu bibi yangu leo tutapigana. Apigane mpaka majirani. Alafu unajua kwenye kwa naishi alikuwa namuogopa. Hakuna mtu ataingililia, wewe utauliwa tu watu wakiona.
And why is that ghetto mtu hata akuwe anakupiga, hata ukiwa unalia kwa nyumba, watu hawezi kusaidia? Mbona ghetto kuna kuanga na hiyo kitu?
Ni kama ile design kuna kajina. Mtu anasema nani anakuanga mbaya. Sasa unaona ukiingililia vita yake pia atakupiga, unaona wanamuogopa. Wataki kumuulizia. Tulivumilia na huyo mjamaa mpaka akadedi, mtoto wangu akiwa 5 years.
Eh,
2017.
mbona wewe ukae hapo and yet maybe kuna unaweza maybe jitafutia maisha yako? Mbona mtu anakupiga hiyo design na bado unakaa pale?
Hey, Titus, bado unajua pia unaangalianga ile maisha, alafu ni kwa mdogo, alafu ile kupenda mtu, utaenda wapi, unaangalia background yako, unaona iko hakuna penye utaishi. Unasema tu acha itabidi nimevumilia, lakini ule mtu ako na mimi naweza ati mimi ni mtu wa kuvumilia, kuna tu mimi nimeishi tu hapo juu. Nilikuwa nakanga hivi nasema naweza jiondoa, narudi nasema siendi. Naishi tu na huyu mtu.
Anakupiga kaa leo, kesho unaamua unatoka
Siendi mahali, nazurura mtaa, jioni nimerudi.
na mtarudi mshare bed moja.
Si ndio? Sasa ndadu, ndenda na huyu mtoto. Ndarudi tu hapo bado.
Wakati ulipata ball ya mtoi wake alipunguza vita kidogo, like unajua kama mwanaume una celebrate bibi yako ako na mimba kidogo, you know.
Wapi sasa huu wangu ndatamstua na saa kuna wengine watatu. Nilikuwa napigwa tetanus, nilikuwa na mimba hadi mvua inanyesha na rushwa hadi nje kwa mtaro. Majirani wananiokota wananiambia, kuja ulale huku kesho asubuhi utaenda. Asubuhi bado akiniona, yeye sasa amenipiga ameenda kulala kwa bibi yake. Asubuhi akikuja, yeye anajifanya sijui nini nini, anadi ana maneno, ako sober, maneno imeisha. Tuna solve inaisha hivyo. Tena kesho after 2 days kwa barabara na vita. Kwa tumeishingi tu ni vita, vita, vita. Mpaka kuna siku yenye alisemanga wewe kama sitakufa ni wewe, mimi ndo ndakuua. Kama yeye atakufa wa kwanza, yani atakufa mbele yangu, mimi ndo ndakufa mbele yake. Ataniua. Na unaona alikufaga mbele yangu.
We, na hii yote ulikuwa unasikia na bado unabakia.
Nilikuwa desperate.
Basi si utafute chali mwingine,
Chali mgani ushaipata chali, yani unampenda, yani wewe hujaika kwa ndoa, yani unapenda tu mtu.
ni first love yako.
Nilikuwa lakini ni saa zingine muka hivi nasema nilikuwanga mjinga.
Day ya yeye kudunga kisu ilikuwa nini ili happen?
Alitoka akaenda job, akarudi akapata siko kwa nyumba, alitangulia kwa nyumba. Akakam. Akaniuliza ulikuwa umeenda wapi? Nikamwambia nilikuwa kwa best yangu. Which hata si best yangu, ni kama miuru, yani ni kama nyex. Tumeoleka kwa my brothers, nilikuwa kwa brother yake. Akaniambia ni uongo. Nikamwambia nilikuwa kwa brother yako. Alafu usikia ananiambiaje nilale aangalie ni kama nimetoka kudozi na mtu. Imagine ni mzee wangu, na nikamwambia ndatokaje hapa nikalale na mtu na unajua najua wewe ni bwana yangu, tumezaa na wewe mtoto, umetoka kwa brother yako. Akaniambia fanya venye nakuambia. Na nikamwambia sasa ndafanyaje na mtoto hadi yako hapa? Nilale tu hapa tu unaniangalia. Mimi nikajifanya kama natoka kwa mlango. Unajua uingie hivi kwa raki ya vyombo, anachukua hivi glasi.
Urushe hivi kwa ukuta inapasuka. Hadi uruko inanikata hapa. Natoka mbio nenda hadi huko brother yake nakaa huko. Kidogo unajua ufika huko. Anaanza na mimi nakwambia nakuongelesha unatoroka. Mimi sijui venye huingia anachukua kisu. Hiyo kisu huu nidunga na kisu ya brother yake ya mboga. Ananidunga mgongo, unajua mimi husikia ni kama nini nimeganda side moja. Nasikia tu ni kitu iko inangorota kwa mgongo. Sasa nikaanza kumwambia guy umenidunga. Na akanionyesha ndakudunga hadi ingine ya roho. Majirani wako huko hata hawezi nisaidia. Kila mtu amefunga mlango. Nikienda kwa mama mwingine jirani akanisukuma na mlango. Nikasema na roho yangu leo nakufa. Nilipiga nduru hakuna hadi mtu anakuja. Sasa huo ex wangu huo sasa tumoleka naye huo msichana ndio hukuja. Huo bibi brother yake hukuja nani ananitoa nje ya gate, anafunga gate. Ananiambiaje? Twende nikupeleke hosi juu venye ushadungua hivyo hadi hiyo shimo inangorota hivyo unaweza kufa. Hakuna mtu anashughulika, hakuna mtu anataka hadi yani kuhusika kwa hiyo maneno yake. Watu wote wanamuogopa. Ilibidi amegonga hiyo gate akaruka, akaona gate imefungwa, akaruka na mabati, akakuja hiyo side nyingine. Akaambiaje huo shemeji yake, hautampeleka hosi, nataka leo akufe. Unaona sasa venye yani alikuwa mtu vita, mtu kelele. Hadi unashindwa huu mtu kwani Mungu alinipatia mtu anakaaje?
Mm. We, pole. Day yake ya kukufa ilikuwaje?
Day yake ya kukufa ilikuwa date 1 2017, New Year. Alikuwa tu amelala kwa nyumba, akapigiwa na mabesti. Walikuwa wanasherehekea sijui ni mbuzi ya New Year. Walikuwa na mradi fulani. Sasa akapigiwa na mabeste, mbuzi ishachinjwa enda wakule. Kitu saa 10 hivi jioni au toka naenda. Sasa kitu saa 2 usiku mumpigia. Unaweza pigia mtu wako muuliza kwa wapi?
Yeah.
Mumpigia na muuliza huko, anaambia niko coach. Namalizia shughuli lakini background nasikia kelele kama mangoma hivi, unaona kelele. Nakuja after 20 minutes hivi saa 2:30 napigwa na best yake tena. Au niambiaje? Ati baba Kajuju kuna venye amevugana na polisi, amepigwa risasi ya mguu lakini atasikia vizuri. Unajua mimi huumwa nakata hiyo simu, nampigia yeye mwenyewe. Kumpigia unajua hiyo shika. Nasikia hadi akisema ati huyu ni bibi yangu, hadi namuuliza uko? Anambia niko, anambia Makajuju niko kwa Land Cruiser lakini sijui nienda wapi na nimepigwa mguu na tumbo. Sijui kama nita survive, unaona? Lakini wewe kenye udadu usiacha Kajuju wangu raani. Sasa unaona tele Titus muumwa anakata hii simu. Nakuja tena naumwa round 2 napiga ashiki. Nabeba nanga, naenda kwa shemeji yangu, nachukua bibi yake, tunaenda coach. Kufika tunapata yuko ashapelekwa police station. Police station tunaenda huko tunaambiwa hakuna marehemu amepelekwa huko na hakuna mtu amefungua, hakuna mtu yote amepelekwa huko. Si leta kelele kelele karibu ya police station tunakaa, kesho yake tunarauka tena. Kufika huko wanasemanga OCS husema anataka rafiki yake close to ule friend. Sasa kuna kwa na best yake ndio huyu ingia kwa ofisi. Mimi huona huyu best yake anatoka kama analia. Sasa hapo ndo muambie best yangu kuisha. Baba Kajuni kama aliuliwa hiyo jana usiku. Huyo best yake kuja kwenye amekaa, nimekaa au niambieje? We baba Kajuju ni kama ni marehemu. Hivyo ndio OCS anasema mtu aliletwa hapa jana usiku alikuwa marehemu. Unajua mimi kutoka police station nikilia kutoka Kariobangi mpaka huku Dando. Nikilia tu. Juu ile uchungu. Alafu imagine niliongea naye dakika za mwisho akiniambia yeye aoni akisurvive. Nisiwahi wacha mtoi wake raani. Na Titus nikwambie ukweli nimekaza na huyo mtoto akiwa 5 years. Saizi mtoi wangu ako 14 years, ako grade 9. Nimekaza na huyo mtoto hadi wa leo. Na nikaogopa hadi ndoa.
Oh yeah.
Na sijaisaidiwa hadi na mtu kule huo mtoto.
Umepambana naye.
Nimepambana na mtoi. Sijaisaidiwa hata siwezi sema ati kuna mtu hunisaidia.
Wow.
Mama, wakati unatoka pale unalia, umeambiwa amepass, mwili ilikuwa wapi?
City Mortuary.
Mlifunga safari mpaka City Mortuary?
Hatungeweza kwenda saa hizo. Sasa marafiki zake walisema labda au waende, mimi niende kesho yake. Mimi niliendanga kesho yake. Na ni ukweli nilimpatanga. Nikavutiwa na nikamuona. Kwanza alikuwa na risasi ingine hapa hivi hapa. Kashimo hapa kwa forehead. Shimo ingine hadi tukimzika alikuwa na hiyo shimo. Nilifikanga na nikampata na mshipi, nikamtoaga hiyo belt, nikamtoaga socks na nikazitupanga. Lakini niliumwa. Siku imaginigi na hata hadi wa leo sijaiamini.
Pole, it's okay. Now, ulianza sasa aje kupick maisha kama msichana ambaye amefiwa, hauna bwana, umeachiwa mtoto. Safari sasa ulianzia wapi?
Teta safari ilikuja ikakuwa ngumu. Ngumu. Siko unajua safari ilikuja ikakuwa ngumu. Hai. Pesa za pole yes zilikuwa, lakini nililipa nyumba month ya kwanza, ya pili, shule, unaona. Ikafika mahali ile nyumba nimeshindwa kuilipa, nikahama. Nikauzanga kitu ya kwanza niliuzanga ni TV. Nikahama nayo nikaenda ka nyumba kadhaa mbili. Still ile nyumba ya mbili ni ngumu. Nikauza gas, yani nilikuwa nauzanga tu vitu moja kwa moja.
Kamoja moja.
Mtu wangu anafukuzwa shule. Hadi nafika time mtu wangu anafukuzwa shule, napatia mtu wangu 200 bob. Aenda peticha. Mako unasikia mabesti zako wanakuchekelea, anasema ati wewe unatuambia nini na unalipaga school fees ya 200. Mtu wangu anafukuzwa shule unampatia 200 shillings. Nilikuwa naumwa. Lakini bado still nilikuwa nasema nitakazana. Na sitaki ndoa, nataka nikaze na mtoto. Siku moja sema ngenye mamangu alijaribu, unaona? Bado nyumba ni yani nashindwa tu kuilipa. Nikahama hapo nikaenda bado nyumba 1500, still ni ngumu. Hii nyumba 1500 sasa ndo nikakuja nikabebwa meza, nilikuwa na meza kioo. Maisha ni ngumu. Nikakujanga nikasema mimi na mimi sitakufa na stress. Sasa ndio mimi meet dem fulani. Hata sijui mimi upatanaje na huyo msichana. Tu nilishigi nikimuuliza unafanya kazi gani unakuwaga smart, unaona? Ananiambia mimi hufanya tu job. Shona tu dem tu mtaani anakaa fiti.
Yeah.
Alafu unajua madem tu hakuna mtu anaweza kuambia tu kazi ya udu. Wengi huficha wasee. Sasa nasema mbona unafanya kazi gani? Ananiambia mimi hufanya tu job ya club. Nakuja namshow, si uniunganishie. Ananiambia utadu, namwambia ananiambia nipata nafasi ndakushow. Ikakuwa inaendanga tu hivyo, inaendanga tu hivyo, inaendanga tu hivyo. Sasa yeye ndio siku moja alikuja kunitafuta. Akani explainia kila kitu. Tena siku moja yangu kwanza niliendanga job nikarudi.
Halo.
Na nilienda Ruaka.
Kwani ulikutana na nini?
Guys,
Eh?
nilirudi. Na nilirudi na 500 bob.
Ni kazi umefanya ama ni mtu amekupea hii 500?
Ni kazi nimedu.
Halo.
Niliendanga job Ruaka.
Kwani ulienda kufanya hawking ama ulienda kufanya nini? Kazi gani?
Si nilienda brothel.
Ehe.
Sasa ikakuwa naambiwa huko short ni 1K. Tunagawana na mwenye job. Punch punch. Mimi nakula 500, anakula 500. Ningefanya kazi moja.
Siku ya kwanza, hebu tueleze, uliingia huko, ulipata maisha gani huko wakati ulienda? Juu hii si life umezoea.
Si life nimezoea, ni ngumu ndo nakwambia nilirudi. Nilifikaga huko tumelipiwa fare Ruaka. Tukaingia, nikaambiwa kila kitu, tunashinda. Yaani si kuna ni two bedroom. Lakini hizi bedroom, hizi bed, haulali kwa hizi bed. Hizi ni za ma clients. Nyinyi mnashinda huko kitchen, kuna kama mattress chini. Wewe ushinde huko na tools zako, client akifika mnaenda catwalk. Unajua ile catwalk? Ana choose mwenye anataka.
Eh?
Kama labda anataka petite, Wewe ni mnono hivyo. Unajua kila mwanaume pia uko na taste yake. Unanipata? Kila mtu ako na taste yake, si ndio?
Eh.
Eh. Sasa nikapata mwingine anataka kadem ka petite kadogo kadogo. Nikaingia naye room. We.
Ngoja. Ulifeelaje ni mara yako ya kwanza na unaambiwa sasa perform siku ya kwanza? Nataka kuna ile kale kadei ka kwanza, hii si kitu umezoea na unaambiwa huyu ndio mwanaume unaenda naye.
Yani nilikuwa nilikuwa muoga design mpaka nikasema guys, sasa huyu client mimi nitaongea naye aje?
Sasa hiyo ni mtu age kama ngapi?
Alikuwa tu kibuda kinono hivi, naweza mweka kibaba kinono. Na unajua watu wanaona napenda tudem tu petite. Kibaba kinono hivi kikubwa tu.
Halo.
Hai. Tukienda catwalk. Akasema anataka huyu msichana mdogo.
Mdogo ni nani?
Mimi, huyu mwingine alikuwa big. Mimi. Hai. Nilijipepeta, naanzaje? Nilijipepeta. Hai. Roho yangu ilikuwa inagonga. Mimi hata sijui kitu. Sijui venye mtu anaanzishiwa. Unasikia lazima umvalishe CD. Yeye ni ka boss. Mfanyie service fiti.
Service gani unafanya?
Si umvalishe CD. Kai. Kelwai lazima ukue nayo, si unajua lazima upake pake kwanza. We, sijui ile lubricant.
Keluai ni? Halo, okay. Sawa sawa. Ehe, mpaka upake.
Sasa mi sijui. Sasa mdema ananielezea before niingie, juu bado nimetense. Mi kuingia hata sijui. Lakini alinielezea nikaingia nikafanya hivyo. Sasa unajua watu pia wanajuanga mtu mgeni. Akanambia hujazoea kufanya hii kazi. Nikamwambia mimi ni mgeni. Akanambia hey, I see. Wewe si mwenyeji. Nikamwambia ni day one, lakini juu ni shida imefanya nimefika hapa. Hey, akanambia hujui, unakaa mgeni. Na nikamwambia with the time ndajua tu. Titus nilimaliza service, huyo mtu akanipatia hiyo do, nikapatia mwenye hapo pesa yake, nikabaki na 500 yangu, nikajiekea, nikasema jioni mimi si huko huko.
Natoka. Kwani huyu mwanaume alikufanyia nini?
Sijazoea hii kazi, sijajua kuona hizi vitu.
Yeah. All the way from ghetto umefika Ruaka, mahali ni kwa mabombe.
Ni kwa mabombe kwenye vitu nimeenda kufanya huko.
Vitu zenye hujaifanya. Wewe chali yako ulishaimvalisha CD.
Sikuwahi hata massage sikuwahi mfanyia.
Lakini huku unaambiwa ufanye.
Unaambiwa ufanye.
500 yako umeipata, unarudi naye nyumbani.
Transport yangu narudi home.
Ehe. Ukarudi home.
Si jioni mimi nikabebana, nikamwambia guy, aki mimi aki mtanisamehea, mimi sijazoea hii job. Huyo mdema akaniambia aki do tu, wewe ndio tu dem petite niko nayo. Nikamwambia aki utatafuta tu mwingine, aki mama mimi siezani. Nilirudingi home kutwangana tena na zile shida mtaani. Mtoto wangu bado anafukuzwa na pena tu 200 bob. Guy. Ikafika mali tena ule mdema akaniuliza unataka tena mboka ama ilikubo? Nikamwambia naweza do. Wacha nikatry tena. Akanipea namba, akaniambia pigia huyu mdema nataka kadem kadogo. Nikapigia kadem fulani. Nikaendanga huku Thika. Tetesi nilifikaga huko, nilifikaga na kama nimefanya job. Job ya kwanza nikadozingi.
Ni job gani hii umeitiwa Thika?
Iya brothel bado.
Brothel ingine tena. Huko ulipatana na watu aina gani? Ulipata mademu wengine huko?
Huko tulikuwa madem ka watano.
Wewe ndio kadogo tena.
Unajua sasa mtu anasemanga unakaaje, nitumie picha yako nikuone ndo nikuite job.
Yes.
Labda kuna dem kaa wewe hataki, anataka mnono, unaona? Labda mwenye ako na boobs hivyo.
Sasa wewe ufika hapo wamekungojea
Nikaingia nikaa nimefanya job ya kwanza. Huko pia ilikuwaga tu hivyo. Job ya pili. Asubuhi nikatumwa out call. Kitu saa 10. Kai. Massage na extra. Sijui. Lakini mimi na akili zangu na shida zangu mingi nimeziacha huko nyuma, ndajua. Nikaendanga nikadu. Na nikafaulu.
kwa client.
Kwake kwa nyumba. Nikamdoea.
Unaingia sasa, massage ulianzia wapi? Hebu tupe ka process ka massage ndio ufike kwa performance.
Si lazima ubebe ile massage oil. Juu anakuambianga ubebe. Lazima ukuwe na yako. Bebe ukifika. Massage, lazima ufanyie massage. Sasa kaa tumbo imeangalia chini. Unamkalia kwa kiuno. Unaanza kummassage mabega hivyo kuteremka. Hivyo hivyo mpaka miguu, vidole, kila mahali, alafu unamwambia ageuke. Mbele pia unamdu.
Na kondethe.
Obvious hadi wewe. Unamdu.
How much?
Sasa massage na extra ikiwa out call ilikuwa 3K. Lakini unajua ukirudi huku lazima upeane 1500.
Oh, half half.
Half half. Juu unakaa kwake, wifi ni yake.
Performance ukapiga
Ikafaulu. Ikakuwa
hapo, unapiga lakini unapiga na CD.
zote la kuna kulana hivyo lazima CD.
Kapiga hiyo kafaulu.
Nikapewa do yangu nikarudi.
Asubuhi ndio hiyo.
Nikapeana zake na mimi nikabaki na zangu. Nikaendanga nikizoea. Unajua nilikuwa natokaga pale ndani ya out call ya madem ya malesi. Napiga shughuli hapa Buru.
Ah. Ya malele.
Kuna madha fulani alikuwa anapiga tenje anasema anataka dem aweza perform. Ako na dem mwingine. Sasa niende tukue mademu watatu.
Mademu unaenda kufanya nini?
Si mnakulala mkiwa watatu.
Ah, ah. Wait. My viewers are watching you. They want to hear. Mkifika kwa ile nyumba muko mademu, munaanzia wapi? Wewe kitu ya kwanza ushaifikiria kwa maisha yako unaweza kiss dem?
Sijaifikiria lakini juu ya shida naweza.
Ehe, tupeleke Buru.
Kama kuna do unaweza. Kwenda kwa nyumba fulani hapa Buru.
Umeingia. Unaenda unakutana na mademu.
Usiku mzima nakupea bob 6. Sitapata na mademu mwenye nyumba alikuwa na do.
Nini mnafanya ukiingia? Hebu tueleze sasa, mliingia mkaanzia wapi mpaka hivyo mpaka ukuje kutoa nguo?
Sasa italingana kama atabai, kama ni pombe mwanze nayo, kama ni chakula, unaona? Kama ni yeye itakuwa ni yeye, sasa mnamkula, enda mnatoa manguo, mnaanza na yeye. So venye tu chali romance dem, hivyo ndo utamromance.
Hmm?
Venye chali tu ufanyia dem, hivyo ndo unaenda kufanyia dem mwenzako.
Na wase wana mbao.
Dem ana moan deadly. Unajua mimi najua weakness ya dem, venye boy anaweza kuwa ananishika ananijua. Pia mimi naweza jua dem. Najua chali yangu akinishika hapa muwika. Najua nikishika huyu dem hapa atamon. Sasa hivyo ndo mnadu sasa tunafanyia dem moja threesome, mwingine ako huku, mwingine ako huku. Unaona?
Mmoja kwa mdomo,
Mwingine labda anamlick,
mwingine ni
anamromance hivyo.
usiku mzima.
Hata masaa tu kidogo. Juu hamwezi kulala the whole night, venye mwanaume ati anaweza kulala the whole night, unajua haiwezi. Masaa tu kidogo, mnapumzika tena.
Na mmetumia kitu chochote, kinywaji, dawa yoyote?
Kinywaji yes, huwezi fanya hiyo kitu ukiwa sober. Kwa unakunywa pombe. Unajua huwezi kula demu mwenzako ukiwa sober.
Nisema as mimi nikiwa brothel, hakuna shughuli nilifanya nikiwa sober. Juu na imagine nimepatana na huyu jamaa, huyu mtu ni mkubwa, ni karika babangu. Namtolea nguo aje? So una imagine vitu mingi. Maybe shughuli hata ikuwe out call, sikuwa ienda nikiwa sober. Ilikuwa lazima nipige kitu.
Juu hujui nani unaenda kukutana na yeye.
Lazima nipige tu kitu vizuri.
Full night mmepiga, umepata bob sita, that is 6,000. Hii 6,000 unakuja nayo yote nyumbani ama tena unaenda kwa
Lazima nirudi huko nigawie ule mdemu.
ofisi yenu?
Kwa ofisi lazima uripoti huko. Peane bob tatu yake, ubaki na thao tatu yako.
Thao tatu ukikuja home. Saa hiyo ungali bado okay, like in this brothel mna stay in ama ni mahali unaenda like daily ukienda asubuhi?
Unaishi huko 2 days, unakaa after 2 days unarudi off. After 2 days unarudi off. Off ya 3 days tena. After 2 weeks unakaa 2 weeks. Sasa hiyo 2 weeks ujue kama uko na mtu hii home unatuma do zenye una save, una save. Unaona? Lakini ujue after 2 weeks unarudi home. Unakaa 3 days off.
We, haki kazi zingine. Mtoto sasa hivi umeachia nani?
Beste yangu. Mimi mtu wangu amekaa na beste yangu sana ni kiasol.
Ukikuja unaambia mtu huyu umetoka wapi?
Si nilikuwa job.
Alikuwa anajua unafanya kazi gani?
Ako ya club.
We, okay. Ehe, buru ukapiga hiyo ikaisha. So ukawa umeanza umezoea.
Mimi nishazoea.
Kuna mahali ushaifika ukapitia challenges kwa hii kazi?
Ushaienda Thika huko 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 kwa mananasi huko ndani. Ushaienda huko kufanya threesome bado kwa mwanaume. Si huenda ni kwenye ma apartment zimeachana achana, unaona? Huko kwa mabombe. Sasa ufika huo mtu hufungua tu gate vizuri. Alafu unasikia anatuambia je, na huku kwangu mjue mkiingia mtembee na adabu, msipige kelele. Hizi manyumba kuna watu. So unashinda hizo nyumba kuna watu, watu wa gani? Na milango yes zimefungwa. Kuna watu wa gani? So unajua pia huwezi uliza mtu swali kaa hiyo. Ama unajua mtu tuambia tusitembee na nguvu kwa stairs. Juu bedroom yake ilikuwa juu. Si ushikana na huyo mdem tulikuwa naye mikono, tunapanda pole pole. Tunafika. Au tulijaka tumebeba tools za job, tunamwambia massage oil, tunamwambia. So ufika hadi huko juu kwa bedroom, alafu unajua mtu tustua. Au tuliza swali moja ananyamaza. Na anapiga shughuli yake simu ikiwa kwa mkono. Hakuna time mtu aliacha simu chini. Simu yake amebeba kwa mkono na aongei. Na akatuambia hata hiyo massage hata siitaki. Mwenye anaanza atoe nguo. Na kwa choo msiende. Hivyo hivyo venye mmeingia, mfanye shughuli yenu na muende. Si ufanya shughuli yetu, alafu ananiuliza shamba za kufanyia huyu mwingine service. Alafu ananiuliza na wewe ndio uko umesimama hapo uko unatoa nguo fanye. Nikamuuliza si uko unataka threesome? Nikamwambia mimi sikwambia utoe nguo wewe. Na akamaliza na akatuambia hivyo hivyo venye mliingia mteremke hivyo hivyo, msipige kelele. Na hapo hiyo compound yake kulikuwa na maumbwa mingi. Sasa umwambia hizi umbwa si zitatuuma. Au tuambia hata zikiwauma shida iko, si nishawapatia pesa, si mtenda osi. Ujue mtu tufungulie hivi gate anatuachanisha hapo nje. Hakuna bike. Yaani ni area tu. Yaani ni kama tu mansion moja iko hapa, ingine iko huko. Yaani hey, sijui hata nitasemaje. Au tuachanisha hapo nje anafunga gate. Anasema venye mlikuja si mtarudi tu hivyo.
Na sasa ni saa ngapi?
Karibu saa 6 usiku. Hakuna bike. Ushapata hata ule mtu kwa na roho ya utu asema wacha niwaitie bike ama naweza order Uber.
Kuna alituachanisha hapo nje na madogi. Alafu unajua hizi mansion za masmata madogi mingi mingi zinabweka. Huyo mdemu niambia guy, tushikane tu mkono, tufuate tu nje hivi straight, hatuwezi kosa hata ka bike. Na gate ya hiyo court iko mbali. Unatembea tembea tu hivi, ukifika kwa gate fulani unakaa light kamewaka taa kanazima. Zile venye unaona ziwaka. Tunaenda tu. Na madogi zinabweka. Unajua zinatuona, zinabweka. Kitu mzuri sasa si uenda tushaenda tunapatana na mzee fulani alikuwa ameleta, ni kama ameleta mtu. Ndio si umwambia au tunamwambia, na huku saa hii saa 6 usiku mnafanya nini huku ndani? Na huku ndani na venye gate ni mbali. Si tunamwambia tu kuna kitu tumekuja kuchukua huku na huyu mtu hatujampata, ametuambia ako mbali. Unaambia tu unaingiza tu mtu hizo. Si upan au tubeba na tufikisha kwa gate yenyewe, unaona gate ni far. Si ufika kwa gate, tunapanda gari, tunarudi kwenye tulitoka tu vizuri. Unakuja unajiongelesha, unasema guys, yenyewe kazi zingine mtu hudu lakini ni shida, hauna job. Bado mwingine ishaipatana naye ushamfanyia service akageuka wazimu kwake.
Eh?
Ushamfanyia mtu service akageuka wazimu kwake. Anatembea uchi. Nikakaa nikasema kwani mtu ni kunilipa hataki kunilipa ama nini namfanya? Amekuwa wazimu, yeye anatembea tu, anajiongelesha tu.
Hebu tuambie ulimfanyia nini, ilikuwaje?
Hakuna kile nilimfanyia, si ni service tu alikuwa anataka na tukafanya tukamaliza. Kwanza wa asubuhi.
Si ni labda uliguza mahali pazuri na aka
Akakuwa wazimu. Na hajanilipa. Ajijui. Anaifanya, anatoa nguo zote, anatembea kwa nyumba uchi, anarushanisha mavitu. Si labda nitoke mbio. Ushaona mtu wazima hataki kuvaa nguo. Na uko kwake utafanya. Aifanya ajijue ajielewi.
ni wewe utoke.
Umwachie tu hizo do. Nilitoka nikaenda.
Unaenda kusemaje kwa ofisi?
Amegeuka wazimu. Si unamwambia tu amegeuka wazimu.
A boss anakwambia, boss anarespond aje?
Ameanza tu vituko. Yeye pia si alikuwa anajua tu huko kuna ukienda ni Mungu.
Oh, so alikuwa anaelewa hizi challenges.
Alikuwa anaelewa challenges, alikuwa anajua ukienda rudi urudi pia ni Mungu. Hao watu pia unajua wanaume wako na mambo zao mingi. Kuna mtu pia anataka tu hana dola lakini anataka tu vitu za sare. Na hizi fika bei.
Taka fuliza.
Hizi fika bei.
Wanasema anafuliza pochi.
Anafuliza pochi la biashara.
Now mama, saizi uliacha kwenda? Nini ilikufanya ukaacha kwenda? Because we have girls who are watching you, tunataka kujua ulikuja ukaachaje na saa hii ni nini ambayo unajishughulisha nayo until uamue kuja kutupea such a story.
Unajua kitu yu fika mali inakubo. Mimi ni bo, sina sababu ili ni bo. Alafu unaona hii do, naweza ambia hata mtu anafanya hii job. Pale si mali pazuri. No, hata majamaa ukipata na msee, unajua si huwezi jua mtu ni nani na tujue hawa watu. Na hii do isaidii. So unajua unabonga do ya umalaya ni kama wizi, haisaidiangi.
Yes.
Na huwezi jiendelesha nayo. Utaipata, utakaa smart, utabuy nguo smart. Kama mtu wa sherehe utapiga sherehe itaisha, bado still utarudi huko. Unaona? Utarudi huko. Lakini mimi nilikuwa na do nisomeshe mtoto wangu kwanza venye alikuwa anaingia CBC, karibu nikufe. Akiingia grade 7.
Yes.
Na huo ndo alianzisha. Sikuwa na anything. No, imagine pale lazima umbaie loka, ubai kila kitu, of which ilikuwa karibu tao 15 na sikuwa tena hiyo do. Lakini bado nilirudi nikapiganga mboka. Sasa hiyo ndio nilipiganga mboka ya mwisho. Na vile nilipiganga hiyo nikamwambiangaje Mungu, mimi kutoka leo mtu wangu ashaingia venye nilikuwa nataka, hii kazi sitaki. Na niliachaga hivyo, juu do ikuwa inisaidia, nilikuwa shindanga nikinunua tu mavazi na shukua nywele. Juu bado still hata ukienda, wewe ndio umeifanya, unagawana na msee, unatajirisha ule Unamajini kufanya hiyo kazi mkiwa mademu watatu kwa siku, huo mdemu si ako na do kuwashinda.
Upige shughuli ya thao 5 mpe 25, mwingine apige thao 2 mpe thao. Wewe usaidiki. Unaona? Yeye ndiye anafanya nini? Anasaidika. Nikakuja nikakaa chini nikaona bado mtu wangu ana grow. Anakuwa mkubwa. Sitaishi nikifanya hii kazi. Na nikakuja na nikazoea. Napata tu hustle na do na mlea.
Mm. Sahii unafanya?
Nilikuwa sahii nilikuwa nimefungua base ya kuuza tu dresses na tu sandals. Nikienda Eastleigh nakuja napeana hivyo.
Mm.
Namlelea kidogo. Ikianguka pia natulia bado, nikipata thao 2 ninaenda nachukua tu dress narudi.
Mm.
Kidogo kidogo tu. Lakini ile kazi siitaki.
Unaaminia hii pesa kidogo kuliko ile.
Ile mingi yenye nisaidie.
Hii kidogo unajipanga, ukipata 100.
Hii 100 naweza buy kasukuma na mayai nikule nikiwa na unga.
Mm. Wow. I want you to talk to young girls kama wewe wenye wanakuwatch saizi. Nataka wenye walishtukia wakapata watoto kama wangali wachanga. Maybe wenye wameingia kwa ndoa kama wangali wachanga na vita ni mingi. Alafu kidogo kidogo wenye bado wanajaribu kuingia into maisha ya kudanga ama maisha ya brothel. Ni advice gani ambayo uko nayo kwao angalau waweze kusikia na waweze kuchange their mind?
Naweza waambia hii maisha ya brothel si life. Na mimi naweza ambia je, mdemu mwenye si yako shule, naweza mwambia asome. Na siache shule. Jadi mimi hutamani sana kusoma. Natamani sana kurudi hiyo shule. Na si hadi Mungu akanirudisha ati nikakuwa dem siwezi zaa Titus. Siwezi. Naweza soma. Naweza ambia mdemu wewe soma. Juu maisha ya brothel si life. Kuoleka mapema si life. Kuoleka mapema utahangaika. Huo mzee atakuhangaisha na huo mtoto akuja kuache. Hiyo kuachwa sasa ndo unaingia kwa street, unaona? Jua kuhangaika, hakuna mtu furahia kuingia kwa street. Unaingia kwa street juu mtoto lazima akule na vae. Unaona? Sasa wewe kama umepata hiyo chance ya kusoma, we soma na mtu asikudanganye. Maisha ya brothel pia si life. Hiyo life ni mbaya. Jole watu unapatana nao huko ni marika za babako, anko yako, unaona? Ni watu ukiwaangalia hivi unasema natolea mtu nguo. Si life.
Wow, wow, wow. What a message. Mama, una kanisa ambayo unashiriki kidogo ama mahali penyewe kidogo unaendanga, at least unaongea na Mungu, unajiombea pia wewe mwenyewe? Do you do this?
Sina chache lakini sometimes mujiombea.
It's good to pray for yourself. Unaombea mtoto wako. Kitu ingine mi naweza kuambia, have a Bible in your house.
Niko nayo.
Kuwa na Bible kama wewe ni Muislam, kuwa na Quran pia kwa nyumba, itakuwa nzuri. Haya, sisi wote tunaabudu Mungu mmoja. Ni vizuri hizi vitu sometimes unajiombea because watu ambao ulikuwa unakutana nao pale brothel wamebeba roho tofauti tofauti, na mambo na spiritual ni mambo mengi sana. So wakati mwingine ukikaa pale kazini kwako pale kibarua iko, unaomba pia mtoto wako akitoka akienda shule unamwombea, we mwenyewe pia unajiombea, unaambia Mungu nisaidie leo hii natoka na sijui nitarudi jioni nikiwa na nini. Alafu pia unajiweka busy, unajaribu kujiweka busy kale kakazi hata kama si kubwa, unajaribu tu kujiweka busy na I'm sure kuna siku mambo itabadilika. So unataka siku moja maisha yako ibadilike na mtoto wako?
Sana sana mtu wangu ibadilike na kanga hivi anasema mi unajua kama sasa hivi mtu wangu sako grade 9. Sijui kitoka hapo sijui ataendaje. Na sijui nitalipaje hiyo shule. Lakini Mungu sema Mungu yuko.
Wow.
Zote hizi zingine zenye amesoma kutoka akiwa 5 years, babake alikufa kama ni anafaa kujoin class 1 ndio amegraduate. Hizo siku zote nimekaza na yeye. Mungu alikuwa tu.
Wow. I like it. So, watu wangu mimi hapa huwa tunasikiza story, we listen, we hear, but we don't judge. Okay? Kila mtu ako na safari yake. Kila mtu akuwe tajiri, akuwe maskini, akuwe mtu aina gani, lazima ako na safari yake. Kuna wale walianza na utajiri wakamaliza na umaskini. Kuna wale walianza na umaskini, hivi leo hii wanaenda kumaliza maisha yao wakiwa na utajiri.
So kila mtu ako na maisha yake, okay? Pia wewe safari yako tumeweza kuisikia hadi wa leo hii, na tunasema ni asanti sana umeweza kushare na sisi na ukaongea na wale wasichana wachanga ambao wako pale shule, ukawa advice kidogo. Pia umeweza kuongea na wale ambao pia wanafikiria kwenda leo hii kwenye brothel, umeweza pia kuongea na wao. So in our show, nataka uweze kutupea nambari yako ya simu. Ni nini unataka mtu kama amewatch story yako na ameifeel na anaweza taka maybe kusimama na wewe kimaombi, kimawazo, advice, labda pia financial support. Nini chenye wewe saizi una feel maybe mtu kama anakuona pale nje unaweza taka maybe akuboost kidogo?
Kitu naweza taka sana sana mimi, hata naweza pigia hadi mtu magoti anisomeshe mtoto wangu.
Unaamini education sana?
Naweza taka mtoto wangu akuwe na maisha fiti. Asiishi ile life nimeishi.
You are so bright.
Juu mimi nimeishi maisha mbaya. Unaona? Na mimi siwezi taka mtoto wangu aishi hiyo life.
Wow. My people, wanasema kwamba masomo ndio ufunguo wa maisha, na leo hii umeweza kusikia my sister akisema kwamba anatamani sana mtoto wake kusoma, anatamani sana mtoto wake aweze kusoma. Umesikia amesema ako na kabiashara kidogo na si kwamba kanawatosheleza wao wote. I want you utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa hiyo nambari ya simu.
0798 704 259.
Rudia tena.
0798 704 259.
Majina?
Lilian Awuor.
Lilian Awuor.
Yes.
Lili, leo hii umebarikiwa. Umeweza kusaidia mtu pale nje, ameweza kubadilisha msimamo wake wa maisha.
Amen.
Chenye alikuwa anafikiria leo hii amebadilisha. Through your story, wache ikawe baraka kwa maisha yako na maisha ya mtoto wako. Niko sure kwamba mtoto wako atasoma.
Amen.
Hata kama atapata mtu hapa kwenye show, hata kama atakosa kupata mtu, wewe ni baraka. Jua kwamba wewe ni baraka na maisha yako na maisha ya mtoto wako na jamii yako inayokuja, mmebarikiwa. Leo hii niko sure kwamba story yako peke yako inaenda kukubariki maishani mwako. Mimi huamini kwamba kuna Mungu anayepeana nafasi ya pili, the second chance. Okay? So that's why we usually say kwenye Tales by Titus sisi tunasikiza story. Tukishasikiza tunaachia Mungu hayo mengine, okay? So after kuongea na sisi una feel aje? Una feel kuna kitu imekutoka kidogo?
Kuna kitu imenitoka, yani roho yangu imefunguka.
Ushaishare na mtu tena ya story ya life yako?
Nishaipatana na kansela mwingine anaitwa Agnes. Na hivyo tu ndo nilimlilia, nilimwambia naweza taka sana mtu wangu asome. Asiishi maisha nimeishi.
Wow.
Hiyo ndio kitu tu ni uma.
Wow, amazing. Mtoto atasoma, okay? So no giving up, okay? To my people, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Lili kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Asanteni sana watu wangu, kila wakati hamjaniachilia, mmeshikilia show yangu, mmekuwa wema, mmekuwa watu ambao hamjaji watu. Kumbuka kwamba leo utasikiza story yake Lili, kesho inaweza kuwa ni story yako pia, wewe utakuja hapo uweze kushare na sisi, itakuwa safari nzuri. Na asanteni sana, nambari yake Lili nimeiweka pale, unaweza ongea na yeye, unaweza tengeneza urafiki na yeye. Pia wanaume ambao pia mnajua kwamba mnatafuta mwanamke ama mnatafuta bibi, mimi sijafanya hii show kwa ajili ya wewe kutafuta bibi ama kutafuta wewe. Ukikuja upatana na Lili kivyako na mambo yaendee mrama, usikuja kutulalamikia sisi Tales Family. Hiyo itakuwa yenu ya kule, because Lili naye amesema kwamba anataka mtoto wake asaidike, aweze kusoma, aweze kukuwa na maisha mazuri kuliko maisha ambayo yeye alikuwa nayo. So wewe kama unataka mwanamke, ole wako. Mimi hayo kwenye Tales Family sisi hatujui hayo, tuko hapa tu kuweza kusaidia mtu kuheal na kuweza pia kutransform maisha. So asanteni sana. Nimekuwa nikiwaambia niko na event. Jamani, kama unajua utanishikilia na kuomba, kama unajua utanishikilia, niko na event pale Turkana. Hiyo post ambayo unaiona pale, niko na event pale Turkana. Nataka tuende kama Tales Family, tuende tulishe more than 300 families, mwaka tuumalize vizuri, To tap into a new blessing. Mwaka unaokuja ni mwaka wa prosperity, mwaka wa kuweza kuinuka, mwaka ambao financial breakthrough, vitu vingi vinaenda kufanyika kwa maisha yako wewe mtazamaji ambao unatusikia kwa leo hii. So ile event nitakuwa nikiifanya pale ili tu kuweza kuunlock milango ambayo imeweza kufunga, ili unapopeana kwa wale ambao hawana, niko sure kwamba Mungu atakurejeshea maradufu. So ile posta iko hapo, hiyo ndio nambari yangu ya simu na kuna till at the same time majina yangu kamili, kama ni unatumia Sendwave, kama hizo zote, majina yangu kamili ni Titus Lusega. Nambari yangu ya simu iko pale. Itakuwa amazing kuweza kusupport zile familia, manake tunataka chakula, mahindi, maharagwe, maziwa, mafuta, hivyo vyote kama uko navyo pia unaweza fanya parceling na itakuwa nzuri sana hapa kwenye Tales Family, na tutakuwa pia tukikutaja jina lako jinsi unavyo support show zetu kila wakati. Asanteni sana, Mungu awabariki. Leo hii Lilian ameweza kuelezea stori yake, simameni na yeye, mtengeneze urafiki kiimani na maisha itaweza kuendelea. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale mwisho unaweka notification bell on, nikikwambia tukutane kwenye next episode. Kwa heri.